Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mwakata mwensi hapa Chisitu. Mbele yenu nimekuja kwa unyenyekevu nikimwombea Rais Magufuli kula nyingi, nikijiombea mimi mbunge kula za kutosha, lakini na diwani wetu mpendwa Simfukwe tunaomba mtupe kula za kutosha. Lakini ndugu zangu wa kata ya Kapele, shida yenu kubwa ninaifahamu, lakini kupitia serikali ya Chama cha Mapinduzi kwenye ilani yake imeeleza vyema namna gani ambavyo itaweza kuwasaidia watu ambao wana uhitaji na shida ya barabara kama sisi ambao watu ambao tuko kwenye kijiji cha Chisitu na kata ya Kapele. Barabara imekuwa ni changamoto sana kwetu. Kila inapofika kuanzia mwezi wa 11 mvua zinaporudi mpaka mwezi wa 4 hatuwezi kufika hata njia panda. Si kweli ndugu zangu? Niwasihi na niwaahidi kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi kwenye ilani yake imekubali na itatekeleza ipasavyo changamoto zote za barabara kwenye jimbo letu la Momba na Tanzania kwa ujumla, lakini ikiwa na pamoja na kijiji chetu cha Chisitu na vijiji vyetu vingine ambavyo vinatukaribia. Lakini shida nyingine ambayo najua ndugu zangu wa Chisitu mnayo pamoja na kata ya Kapele ni huduma za kiafya. Lakini serikali ya Chama cha Mapinduzi kuonyesha inatujali, pamoja na kwamba jimbo letu lilikuwa kwenye upweke kwa kipindi cha miaka 10, tuna hospitali yetu nzuri pale ya Kapele ambayo imejengwa, hospitali yetu ya kata. Lakini pamoja na hivyo tutajitahidi kuboresha vituo na zahanati ambazo zipo kwenye vijiji vyetu ili watu waweze kupata huduma ya kwanza hata kabla hawajaenda kwenye hospitali zingine kubwa. Wakina mama, ninajua mnajifungulia kwenye mazingira magumu ambayo pia kuna wakati yanaleta fedhea. Tutatamani kuona mnajifungulia kwenye mazingira mazuri na rafiki ambayo yanalinda utu na heshima ya mwanamke, ikiwa mama ndio uti kwa kila kiumbe ambaye aliyopo hapa duniani. Lakini pia shida nyingine ni elimu. Shule zetu zipo, tutajitahidi kuboresha mazingira mazuri ya walimu kufundishia, lakini ni pamoja na kukarabati madarasa, kuongeza madawati ili watoto wetu waweze kukaa sehemu nzuri pale watakapokuwa wanafundishwa. Lakini ninajua watu wa Chisitu, changamoto nyingine mlionayo ni mambo ya ardhi. Hapa kuna watu ambao wanalima, kuna watu ambao wanafuga. Tutatafuta njia nzuri ya kusuluhisha hiyo migogoro yote ya ardhi ili Chisitu pawe ni mahali rafiki na salama pa kukaa ili muweze kuendelea kufanya shughuli zenu za kila siku. Lingine ni umeme. Tunatamani kuona Chisitu nguzo zinapita kwa wingi, ili angalau hata ule mwananchi wa kawaida kabisa atakapolima, atakapopata chochote, lakini atakapokuwa anafuga akiuza, aweze kuvuta hata kanguzo apate mwanga kwenye nyumba yake, si ndivyo? Lakini jambo lingine la pili ni kuboresha mazingira mazuri ya biashara ili yaweze kusapoti shughuli zetu za uchumi ambazo zinafanyika ndani ya kijiji cha Chisitu na kata yetu ya Kapele. Na kwa kuonyesha kwamba mambo haya yameshaanza kutekelezeka kwenye serikali ya awamu ya 5, wameshajenga soko letu pale Kakozi, liko karibu sana na kata yetu. Kwa pia sisi ni watu ambao tutanufaika vizuri na lile soko. Mazao yetu tutauza vizuri pale, mifugo yetu tutauza vizuri pale, hatutapata tena changamoto ya walanguzi kwa sababu barabara itakuwa rafiki, watu kuumwa kutakuwa kumepungua kwa sababu wako karibu na hospitali, wanapata madawa, tumepata wahudumu. Nafikiri tutakuwa watu wema katika hichi kipindi cha miaka 5, si ndivyo ndugu zangu?
Makofi, makofi, makofi.
Lakini jambo lingine ni wasihi, pamoja na mipango yote ambayo serikali itafanya na miradi mingi ambayo imepanga kutekeleza katika kipindi cha mwaka 2020-2025, na mimi mbunge wenu mtakapokuwa mmenipa ridhaa niende nikawatetee na kuwasemea vyema shida zenu, ninahitaji ushirikiano wenu ndugu zangu.
Mbunge safi.
Mimi siwezi kufanya kazi peke yangu, ninawategemea nyie. Ninatamani kuona hata mkijitolea kwenye shughuli zingine, tutakapokuwa Vijana ambao ni nguvu kazi, tushirikiane kwenye maendeleo, tushirikiane kwenye kusukuma gurudumu. Mimi ninaamini kwamba Momba itajengwa na wanamomba wenyewe, na wanamomba wenyewe ni mimi na nyie ndugu zangu. Kwa kusema haya, ninaomba niwashukuru sana, lakini nafikiri haya ambayo nimeyasema ndio changamoto kubwa sana ndani ya kijiji cha Chisitu na kata yetu ya Kapele: barabara, afya, elimu, umeme, namna ya kuboresha mifugo yenu kwenye kilimo. Lakini kwenye kilimo tunaongezea na pembejeo pia, ili muweze kulima katika maeneo.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.